Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Kuwa mtetezi wa maisha yetu. Hata leo tumekusanyika ili utupiganie, ututendee mema, utuvushe katika kila vita na kila namna ya mapambano, ili tuweze kuyaona mema ya mikono yako na nguvu ya ushindi wa agano lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tuseme amen. Asante. Baba, naomba uketi. Nisaidie kumsalimia jirani yako. Umemwambiaje? Salimia nisikie. Naye amesemaje? Wapigie makofi watumishi wa Mungu walioimba. Kama umebarikiwa na nyimbo, mpe Yesu makofi zaidi. Haleluya. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi binafsi naendelea vizuri. Watumishi wa Mungu wanaendelea vizuri. Elishadai naye anaendelea vizuri. Amependeza hajapendeza? Elishadai yuko na nani bendi? Anaitwa nani? Elishadai, Mama Elishadai. Pigie Yesu makofi. Sasa jana nilisema leo ni kivumbi na nini? Leo tunamaliza aibu yote shetani aliyoipandikiza kwenye maisha yako. Hebu unganisha mikono yako kitokee kitu fulani kizuri, piga makofi aliye. Haleluya. Je, ungependa tuanze? Je, ungependa niendelee? Mtumishi amehubiri hapa akasema kuna wazungumza ni pale mtu anapopika wakati sufuria ni lake mwenyewe na jiko ni lake mwenyewe, tena hata buchani ameenda mwenyewe na akachagua pakukatiwa nyama yeye mwenyewe, ila kabla haijaiva anaanza kuishughulikia. Sema amen. Shike mkono jirani yako, shike mkono, shike mkono, mwambie Bwana apewe sifa. Mwambie nimefurahi kukuona. Mwambie Mungu anakupenda zaidi ya kila kitu, zaidi ya kila kitu. Mwambie karibu kwenye ibada ya leo. Mwambie ibada ya leo ni yako. Mungu ana haja na wewe. Wewe umechaguliwa kushinda leo. Pigie Yesu makofi sasa. Haleluya. Biblia imeandikwa hivi katika kitabu hiki hapa cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 14. Samueli wa kwanza ni pale mtu anapopika wakati sufuria ni lake mwenyewe na jiko ni lake mwenyewe, tena hata buchani ameenda mwenyewe na akachagua pakukatiwa nyama yeye mwenyewe, ila kabla haijaiva anaanza kuishughulikia. Sema amen. Shike mkono jirani yako, shike mkono, shike mkono, mwambie Bwana apewe sifa. Mwambie nimefurahi kukuona. Mwambie Mungu anakupenda zaidi ya kila kitu, zaidi ya kila kitu. Mwambie karibu kwenye ibada Ndio ibada ya leo ni yako. Mungu ana haja na wewe. Wewe umechaguliwa kushinda leo. Pigie Yesu makofi sasa. Haleluya. Biblia imeandikwa hivi katika kitabu hiki hapa cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 14. Samueli wa kwanza ni ya kwako wewe. Naomba usome kitabu hicho cha Samueli wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 24.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
nao watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile,
Na watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile,
lakini Sauli alikuwa amewapisha watu
lakini Sauli alikuwa amewaapisha watu akisema,
akisema, na alaniwe mtu awaye yote alaye chakula chochote hata jioni,
leo alaniwe mtu yeyote atakayekula chakula hata jioni,
nipate kujilipiza kisasi juu ya adui zangu.
ili nipate kujilipiza kisasi juu ya adui zangu.
Basi hakuna mtu miongoni mwa watu aliyeonja chakula.
Hakuna mtu miongoni mwa watu aliyeonja chakula.
25 inasema, nao watu wote wakaingia mwituni,
Wote wakaingia mwituni,
na humo mlikuwa na asali juu ya nchi.
na humo kulikuwa na asali juu ya nchi.
Na hapo watu walipokwisha kuingia mwituni,
Watu walipokwisha kuingia mwituni,
tazama, hiyo asali ilikuwa ikidondoka,
tazama, asali ilikuwa ikidondoka.
walakini hakuna mtu hata mmoja aliyetia mkono wake kinywani,
Hakuna hata mmoja aliyemtia mkono wake kinywani.
kwa sababu hao watu walikuwa wakikiogopa kile kiapo.
Watu waliogopa oda au amri ya Sauli.
Ila Yonathani hakusikia.
Yonathani hakusikia
Hapo babaye alipoagiza watu kwa kiapo,
wakati baba yake aliwaagiza watu kwa kiapo.
basi yeye akainyosha nchi ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake
Yeye akanyosha ncha ya fimbo iliyokuwa katika mkono wake,
na kuichovya katika sega la asali.
akachovya kwenye sega la asali,
Kisha akatia mkono wake kinywani,
kisha akatia mkono wake kinywani,
na macho yake akatiwa nuru.
macho yakatiwa nuru.
Inaendelea kusema, ndipo mmojawapo wa watu akamjibu
Mmoja wa watu wakamjibu wakasema,
akasema, baba yako aliwaagiza watu sana kwa kiapo,
baba yako aliamrisha sana kwa kiapo akisema,
akisema, na alaniwa mtu alaye chakula leo.
alaniwe mtu atakayekula chakula leo.
Na hao watu walikuwa wamepungukiwa na nguvu.
Watu hao walikuwa wamepungukiwa na nguvu.
Ndipo Yonathani akasema,
Yonathani akasema,
babangu amefadhaisha nchi.
baba yangu amefadhaisha nchi,
Tafadhali angalia jinsi macho yangu yalivyotiwa nuru,
angalia macho yangu jinsi yalivyotiwa nuru,
kwa sababu nalionja asali hii kidogo.
kwa sababu nimeonja asali kidogo.
Je, si zaidi sana
Je, sio zaidi sana
kama watu wangalikula na kushiba leo katika nyara hizi za adui zao walizoziteka?
kama watu wangekula na kushiba sana juu ya nyara za adui zao walizoteka?
Kwa maana hakuwa uuaji mkuu sasa katikati ya Wafilisti.
Rudia tena hapo, kwa maana
Haukuwa uuaji mkuu sasa katikati ya Wafilisti.
ndiyo.
Nao wakawapiga watu miongoni mwa Wafilisti siku ile kutoka Mikmashi mpaka Ayaloni.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Nisikilize nikwambie, watumishi wengi wa Mungu, wengi sana, huwa ni rahisi sana kupinga nguvu ya Mungu. Ni rahisi sana kuona watu wanapokuwa wanafunguliwa, wao wakakataa au wakawasababishia waumini wasiamini nguvu ya Mungu. Wako watu wanaoweza kusema ya kwamba msiamini. Kuna lugha nyingi zinazungumzwa, tunasema kwamba watu wanafuata miujiza badala ya kumfuata nani? Yesu. Haujawahi kusikia lugha kama hiyo watu wanazungumza? Au hapa hamna? Wanasema wakati ukimsema Yesu tu umetaja muujiza. Yaani Yesu mwenyewe peke yake ni muujiza. Kwa nini? Mimba yake ilipatikana kwa miujiza. Kuzaliwa kwake ni kwa miujiza. Hata kufa kwake ni miujiza na hadi kufufuka ni miujiza. Sikia mtu anakuambia hivyo ni roho ya kufilisika imani. Kuna watu wanabakiza historia. Sema mimi nilikuwa mhubiri, mimi usinione hivi, nilikuwa mhubiri na hubiri watu hata 20. Na wahubiri watu 20 nini? Lakini leo nataka nikwambie iko siri pia ya kupokea. Kwa nini watu wote wanaweza kuombea watu wengi wakapokea wachache na wengine wasipokee? Kwa nini? Kwa nini? Wakati fulani nikazungumza, mtumishi anaposimama kuomba, anayetoa majibu ni Mungu. Yeye mtumishi anatoa mahitaji ya watu, au anasimama kumsihi Mungu kwa niaba yako ili Mungu asikie kilio chako. Na ndio maana wakati mwingine shida inapokuwa kubwa kwako, unaenda kumwambia mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Kwa nini? Yeye mtumishi wa Mungu ndiye amepewa funguo ya kufungua store ya majibu yako yaje kwako. Yamkini sio rahisi sana kunielewa, lakini hivi ndivyo ninavyoanza kukufundisha. Dakika chache alafu nikupeleke kwenye ratiba ya maombi. Ningetamani unielewe kwa sababu siri ya kupokea inatokana na uelewa wako. Sema amen. Kwa nini watu wengi wanaweza kuombewa? Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, unapoomba iko sababu ya kusubiri kile ulichokiomba kifanyeje? Kitokee. Haleluya. Haleluya. Sauli anawaambia watu, nataka nizungumzie hapo ili upate neema ya kunielewa. Sauli anawaambia watu, kwanza yeye anataka ajilipize, lakini anawaambia watu, mtu yeyote asile chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni ili nijilipize kisasi. Wote wanamsikiliza Sauli. Wakati Sauli anatoa maelekezo haya, Yonathani mwanaye hayupo. Kwa hiyo Yonathani hajasikia kiapo alichokitoa baba yake au maelekezo aliyoyatoa baba yake. Hawa watu wote wanaingia vitani. Wakati Mungu anataka kumsaidia mtu anaitwa Eliya, baada ya Eliya kuwa amechoka, anatembea, mwili wake umeishiwa nguvu, amekaa chini ya mti, hawezi kutembea. Eliya anaomba kifo kije juu yake. Anaomba bora angekufa kwa sababu wengine walikwisha kufa. Mungu anamtuma kunguru ampelekee mkate na gudulia la maji. Anamtuma, anampelekea mkate na nini? Na maji. Eliya anauona mkate na maji na sauti inamwambia, inuka ule na kunywa, maana safari ni ndefu. Lakini Sauli anawaambia watu msile. Hakuna mtu anayeweza kupigana akiwa na njaa. Kuna watu wanapokuwa na njaa hata maneno yao yanabadilika. Kuna Watu wanapokuwa na njaa hawezi kufanya kazi yoyote, mwingine hata kutembea hawezi. Lakini ni nani anayeweza kuwa na nguvu pasipokuwa na chakula? Yesu anasema mimi ndimi chakula cha kweli na uzima. Yeye alaye hataona njaa kamwe. Sema amen. Sema amen. Lakini katika Mathayo 5:6 anasema heri mwenye njaa na kiu ya haki, maana atashibishwa. Sauli anawaambia watu hakuna kula ili mimi nijilipize kisasi. Watu wanasikia sauti ya Sauli, wameapishwa, wamekula kiapo kwamba asiwepo mtu awaye yeyote atakayeweza kula, maana lengo anataka ajilipize nini? Kisasi. Wote wanasikiliza, wanatii maagizo yake, hakuna hata mmoja anayepata nafasi ya kula. Lakini wakati hao watu wako msituni, mwituni wanatembea, Sauli nani? Yonathani anaiona asali inadondoka kutoka kwenye mzinga, inadondoka chini na churuzika yenyewe. Yonathani ananyosha ncha ya fimbo aliyokuwa nayo mkononi, anagusa pale asali inapodondoka, alafu anatoa, analamba. Wakati Yonathani anailamba ile asali, Biblia imeandikwa macho yake yakafumbuka na akawa na nguvu. Piga makofi yaliyo hai. Tena piga makofi yaliyo hai. Macho yake yakawa na nguvu. Baada ya macho yake kuwa na nguvu, macho yake yanatiwa nuru na mwili wake unapata nguvu. Wale watu waliopewa kiapo na baba yake Sauli wakamwambia, baba yako ameapisha watu, amesema wasile ili ajilipize kisasi. Yonathani akasema, baba yangu amekosea, maana tazama, mimi nimegusa, nimelamba asali kidogo, macho yangu yamefumbuka na mwili wangu umekuwa na nguvu. Akashangaa sana. Msomaji, naomba urudie hapo.
Watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile.
Sikiliza, wanaoambi walisumbuka sana. Huenda wewe kuna wakati umesumbuka sana. Umesumbuka juu ya magonjwa, umesumbuka juu ya umaskini, umesumbuka juu ya ndoa yako, umesumbuka juu ya ajira, umesumbuka juu ya kazi. Naomba Mungu aliye hai leo asikie kilio chako akupandishe. Mungu aliye hai akunyanyue juu na watu wote wakuone. Mungu aliye hai aondoe masumbufu yote katika maisha yako. Nani anasema amen? Haleluya! Sawa. Sawa. Sauti ya nabii. Sauti ya nabii. Pe Yesu heshima ya makofi yako. Masumbufu. Watu wa Israeli walifanyaje?
Walisumbuka sana.
Walisumbuka sana. Mwambie jirani yako, usumbufu ule umeisha, leo unaisha. Usumbufu ule, walisumbuka sana. Lakini hebu elewa hiki ninachotaka kukwambia. Walisumbuka sana. Na wewe kuna mahali umesumbuka sana. Kila unapojaribu kufanya hiki kitu akieleweki. Mungu akupe neema popote utakaposimama, ishara iambatane na wewe. Watu wenye imani, wewe kama kina mama Jusi, nyota wa mashariki. Ngoja nikwambie, nyota wa mashariki wako.
Sana. Soma.
Lakini Sauli alikuwa amewapisha watu akisema, na alaniwe mtu awaye yote alaye chakula chochote hata jioni,
Amewapisha watu akasema, atakaye kula chakula leo analaniwa.
nipate kujilipiza kisasi juu ya adui zangu.
Nitaka nijilipize kisasi juu ya adui. Jamani, anayekula anafanyaje? Toa sauti, anayekula anafanyaje? Ngoja nikwambie, Yesu alisema mimi ni chakula cha kweli na uzima. Yeye alaye ataona njaa. Sema amina. Hataona njaa. Nataka nikwambie, nia ya waganga na wachawi na watu wenye hila hawataki uje hapa ili ule chakula cha neno la uzima. Hakuna watu wanajua wanachokizungumza. Sema amina. Ukisikia mtu anakuambia usiende pale, ile ni kanisa ya mashetani, usiende pale sijui ni nini, jua anatengeneza mbinu ya wewe usiende kula chakula. Mwanangu, shituka, gundua, mwambie nimegundua hiyo ni siri. Asile mtu chakula. Mtu anakukutana naye akwambia, sasa kunaendeleaje bwana? Kuna kanisa imekuja na umeshaenda na wewe. Unasema bado, usiende ile kanisa, hakuna kitu mashetani. Anachokitaka ni kwamba usiende kula nini? Maana ukila chakula macho yanafunguka. Sema amina. Mtu yeyote ambaye amezuiliwa kwa muda mrefu akatoroka akaja hapa, akili yake inafunguka na macho yake yanakuwa. Nani anasema? Wanakuambia, mtu anakudanganya usiende, anakufunga ili usiende. Usiende. Hizi dini mpya. Nani anakuambia hii ni mpya? Hizi kanisa kwambia zinatokea, zinatokea nyingi. Nyingine zinatokea wapi? Oh, yeye unajua, yeye anachotaka ni kiapo hicho. Usile kuanzia asubuhi mpaka ajilipize. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mtu akitembea masaa 12 ya mchana hajikwai, kwa kuwa nuru imo ndani yake. Na huyu anasema msile kuanzia asubuhi mpaka jioni. Leo nataka nikwambie, huu ndio mchana, macho yako yafunguke ujue siri. Piga makofi yaliyo hai, Bwana yuko hapo. Piga makofi yaliyo hai, Baba yuko hapo. Sema amen.
Amen.
Msile chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na huyu anakwambia msile asubuhi hata jioni. Na Yonathani anaelewesha, anasema angalia watu wamekwisha choka, wamekuwa dhaifu. Kuna mtu pamoja na kanisa hiyo aliyoipenda miaka mingi anatembea, lakini amechoka, anaenda kama amelazimishwa. Wakati mwingine ni baba ndiye anakwambia uende kanisani, wakati yeye baba mwenyewe haendi.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.